Somo langu linasema nguvu ya maamuzi. Kwa nini tujifunze nguvu ya maamuzi? Maamuzi yoyote unayoyafanya yanaweza yakabadilisha matokeo ya jambo lolote kwenye maisha yako. Narudia. Maamuzi yoyote unayoyafanya unaweza kubadilisha matokeo katika maisha yako. Jambo lolote hapa duniani kuwa katika hali nzuri au hali mbaya. Unaweza ukatoka kwenye wema ukawa kwenye ubaya, na ukatoka kwenye ubaya ukaenda kwenye uzuri. Yote hayo ni nguvu ya maamuzi. Hali ulionayo pengine inategemea na maamuzi uliyoyafanya. Maamuzi yanaweza yakabadilisha matarajio ya watu wanaokuona. Unajua watu wengi wanatuangalia kwa nje, lakini nitakapofanya maamuzi ninaweza nikabadilisha matarajio ya watu wengi ambao walitarajia iwe hivi ikawa tofauti na jinsi walivyotarajia. Kwa lugha ya Kiingereza inaitwa people's expectations. Watu wengi wanatuangalia, watu wengi wanakuangalia, na wengi wanasema, tumesema mwezi huu ni mwezi wa kuenenda katika upya wa uzima, mwaka wa kutoboa na kupenya. Wanasubiri tutatoboaje, tutapenyaje. Ni pale ambapo utachukua maamuzi ili uweze kutoboa. Maamuzi yanaweza yakabadilisha hali yako ya uchumi, hali yako ya kiafya, hali yako ya maisha. Uchumi wako ukiwa katika hali mbaya, maamuzi utakayofanya unaweza ukatoka katika hali mbaya ukawa katika hali njema au hali nzuri ya kiuchumi. Kwa hivyo Mungu anaangalia ni maamuzi gani utakayoyachukua au utakayoyaamua ili utoke kwenye hali hiyo ulionayo. Maamuzi yanaweza yakabadilisha mifumo ya maisha, yanaweza yakabadilisha mifumo ya kiutawala, yanaweza yakabadilisha mifumo ya kiuongozi, yanaweza yakabadilisha mifumo ya kisayansi na kiteknolojia. Dunia hii tunayoikaa na mambo yanayoendelea kufanyika ni watu waliochukua wakafanya maamuzi. Wale ambao hawaamui vizuri hupelekea kukwama au kuwa katika hali mbaya. Kwa hivyo maamuzi ndio yanayoleta hatima yako kesho. Hatima yako inaweza ikabadilishwa. Kesho yako inaweza ikabadilishwa kulingana na maamuzi utakayoyachukua. Ukiamua kuwa mwamini na kuwa mwanafunzi wa Yesu na ukayafanya mapenzi ya Yesu kulingana na jinsi alivyofundisha, ndio itakayokupelekea kuwa katika hali bora zaidi ya kiafya, kimaisha, ustawi na baraka juu ya maisha yako. Kwa hivyo maamuzi yoyote unayoyaona ndio yanayompelekea mtu mmoja aitwe fulani. Tunapomuona rais mwanamke, ina maana kuna maamuzi aliyoyachukua. Tunapomuona mtu ameanzisha jambo fulani linaendelea, maana yake kuna maamuzi aliyoyafanya. Ukiona mtu kawa director au mkurugenzi wa kampuni fulani, maana yake kuna maamuzi aliyoyafanya. Kwa hivyo hali yako bora au hali yako duni au hali yako dhaifu ulionayo inategemea ni maamuzi gani utakayoyachukua. Maamuzi ya mtu mmoja yanaweza yakapelekea kubadilisha maamuzi ya watu wengi, na maamuzi ya mtu mmoja yanaweza yakapelekea kuleta hali ya amani au kuleta hali ya mchafuko au machafuko katika jamii inayotuzunguka. Kwa hivyo hii nguvu ya maamuzi, tutakapoendelea kujifunza, tutaona inasababisha nini mpaka watu waweze kufanikiwa au kupona au kuokoka au kuoa au kuolewa au kuzaa. Maamuzi ya wazazi wako au walezi wako walioyachukua kukulea, kukuzaa, tabia waliokufundisha, mausia waliokuhusia, ndio iliyopelekea labda uwe katika hali hiyo au ukwame katika maisha, kwa sababu kuna watu waliokuamulia maisha walioyataka wao. Lakini leo nataka nizungumzie maamuzi yako binafsi. Yana nguvu kubwa sana ya kubadilisha maisha yako. Haleluya. Kwa hivyo tunaweza tukabadilisha hatima zetu, kesho zetu na jamii inayotuzunguka kupitia mtu mmoja atakayefanya maamuzi sahihi. Na hapa Mungu anamwangalia mtu, anasema nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mahali palipobomoka. Kwa nini Mungu anatafuta mtu mmoja asimame kwa niaba ya wengine mahali palipobomoka? Mungu hashughuliki na watu, anashughulika na mtu mmoja ambaye atakuwa tayari kusikia kila alichosikia na kuchukua maamuzi. Kuna vijana wengi wamechelewa kuoa kwa sababu hawajafanya maamuzi. Kuna wanawake wengi wamechelewa kuolewa kwa sababu hawajafanya maamuzi. Hata kuzaa, hata kubeba mimba ni maamuzi. Kama hujui kalenda ya siku zako, sio rahisi ukapata mimba. Lakini utakapofundishwa, ukaelewa, ukachukua maamuzi, ukafuata ile kalenda yako, kitu kitajibu. Bwana Yesu asifiwe. Wala sio uchawi. Wala sio nini? Sio uchawi na wala sio muujiza, nikwambie. Ni kuchukua nini? Maamuzi ndio yanayoweza kubadilisha hali yako ya utasa. Leo nilikuwa najifunza somo linasema hivi. Somo linasema hivi: Mungu yuko tayari kukupa kila unachokihitaji kwa sababu aliahidi katika neno lake. Kuna mambo 10 yanaweza kubadilisha maisha yako kama wewe utaamua kumsikiliza Mungu, kama utaamua kumtii Mungu, kama utaamua kufuata kila ambacho amesema. Unajua kanuni ndio inayosababisha matokeo ya kile ambacho unataka kukifanya. Sisi ambao tulikuwa tunaenda shule, tulikuwa tunafundishwa hesabu. Zile hesabu kuna kanuni ya kujumlisha. Lakini kule mbele ukijumlisha mbili, mbili kujumlisha na mbili, alafu mbele uweke kutoa, alafu uweke sifuri, alafu uweke kitu kinaitwa hasi. Lile jibu halitafanana na jinsi unavyojumlisha 4 kujumlisha 4. Ukijumlisha 4 2 kujumlisha 2 unapata 4. Lakini ukishajumlisha ile sifuri na hasi, tayari jibu lako linakuja nini? Sifuri. Kwa hivyo nguvu ya maamuzi inaweza ikasababisha au ikabadilisha matokeo ya matarajio ya watu au matarajio yako. Unaweza ukawa umetarajia kupata hiki, na mwaka huu tumesema ya kwamba ni mwaka wa kutoboa na kupenya. Lakini ili utoboe, ili upenye, lazima uenende katika upya wa uzima. Hiyo ndiyo kanuni yetu ambayo inasema kujumulisha mbili kujumulisha mbili unapata 4. Lakini ukiweka sifuri ukaweka hasi, maana yake utapata sifuri. Sijui mnanielewa? Ulianzaje? Na ndio maana nilikuwa na masomo yanasema utamalizaje? Umeanzaje? Na sasa unaendeleaje katika yale uliyoyasikia kabla mwaka hujaanza na baada ya mwaka kuanza? Ni vitu gani ambavyo Mungu alisema na wewe? Haleluya. Sijui kama mnanielewa. Kwa hivyo maamuzi yanaweza akasababisha mauti au uzima. Kwa nini? Kwenye eneo lako la maisha, Mungu anatarajia utumie kinywa, useme. Unaweza ukasema na mambo yako yaliyokwama, unaweza ukasema na vitu vyako vilivyokufa, ukasema na viungo vyako vilivyokufa, ukasema na viungo vyako vilivyopooza, ukasema na kabati yako ya vyombo, ukasema na sanduku lako la nguo, ukasema na kabati lako la nguo, ukasema na chumba unacholala, ukasema na kitanda unacholalia. Ni kuamua. Ukasema na duka lako, ukaanza kuongea. Kwa mfano duka, huwezi kuuza vitu vilivyomo mle kama wewe una nguvu ya kuuzika. Sijaelewa kama mnaelewa. Mimi hapa ndio lebo ya CGRA. Sijui mnanielewa? Au tuseme ni chapa. Chapa ya nini? CGRA. Unapozungumzia Divine ukazungumzia CGRA, maana yuko mtu mmoja aliyefanya nini? Aliyefanya nini? Aliyefanya maamuzi mpaka unaiona CGRA, unaiona Divine, ninakuona wewe, maana yake ni maamuzi niliyoyafanya, niliyoyachukua bila kusikiliza kitu kingine, bila kuangalia watu wanafanya nini, bila kuangalia hali yangu ya maisha. Lakini nilipochukua nguvu ya maamuzi, vitu vingine vikasimama, vikazaliwa, vikakua, vikaongezeka. Kuna watu wanaoangalia kitu kwa juu juu, lakini misingi yake imeanza wapi? Ndio maana nimekuambia hivi, mimi ndio lebo. Lebo sio chapa au karatasi au jina, ni mtu aliyefanya maamuzi. Sijui mnanielewa? Watoto wako wanapokuangalia au watu wanapoangalia, maana yake wanamuona aliyewazaa, maana yake alichukua hatua ya kutii neno la Mungu linasema zaeni mkaongezeke. Ndio lebo. Watoto wako wewe ndio lebo yao. Wasinge kuwepo kama usingechukua maamuzi. Sawa sawa. Kwa hivyo nguvu ya maamuzi inaweza ikasababisha mauti au ikasababisha uzima. Watu wengi wanapenda mambo ya kufa, na watu wengi wanapenda mambo ya msiba. Watu wengi wanapenda mambo ya vilio vilio. Watu wengi wanapenda habari za matatizo na habari mbaya. Kile unachopenda kukikiri na kukifanya ndicho kinachokuwa halali yako na ndio uhalisia wa maisha yako ya baadaye, kwa sababu ndicho unachokiwaza. Awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kile unachokiwaza na kile unachokiona ndicho kitakachokuja kutokea. Na kadiri unavyokiri uzima ndivyo na maisha yako yatakavyokuwa na uzima. Unavyokiri uponyaji ndivyo unavyozidi kupona. Unavyokiri mafanikio ndivyo unavyozidi kufanikiwa. Unavyokiri maendeleo ndivyo unavyozidi kuendelea. Unavyokiri kustawi, kuwa juu, kuwa na viwango vya juu ndivyo utakavyozidi kuwa juu. Lakini kama wewe kila siku ni kusema, unajua mimi nalizaliwa, ukoo wetu ni maskini. Hata Gideoni malaika alimwambia, ewe shujaa. Akasema mimi sio shujaa, mimi nimezaliwa kwenye kabila dogo la Benjamini, ni maskini, tuko wachache. Malaika akamwambia, wewe ni shujaa, usijiite maskini. Mungu alikuona, alikujua tangu tumboni mwa mama yako. Wewe Mungu alikuona hata kabla hajakutungisha mimba tumboni mwa mama yako. Mungu alikujua kabla hujatungwa kwenye tumbo la mama yako. Alikujua na akakupa jina jipya. Haleluya. Wana wa Mungu, unapoona nchi zimeendelea, hazijaendelea kwa sababu wao wameshuka kutoka juu mbinguni. Ni nguvu ya maamuzi. Ni nguvu ya nini? Chochote unachotaka kukifanya, kwa maendeleo yako, kwa faida yako, kwa mafanikio yako. Kitafanikiwa kwa sababu uko tayari kudhamiria kufanya. Jana tulikuwa na somo linasema unie kama Kristo alivyonia kutukomboa. Aliamua. Biblia inasema alipokuja alichukua namna ya mwanadamu, akajifanya kuwa mtumwa, akanyenyekea, akatii hadi mauti ya msalaba. Kama asingeamua kujifanya kuwa mwanadamu, maana yake sisi tusingekombolewa. Angekuja kama bosi na ule utukufu wake, hakuna mtu angeamini na hakuna mtu ambaye angekubali kuokoka. Yesu ilibidi achukue maamuzi ya kuacha uungu, akasema sio kitu cha kushikamana nacho. Umungu sio kitu cha kushikamana nacho. Mimi ninaenda kuwatumikia ndugu zangu, kuwatafuta ndugu zangu wenye sura kama mimi. Akavaa mwili kama mwanadamu, alichukua maamuzi. Matokeo yoyote kwenye maisha yako yanategemea maamuzi utakayoyafanya. Kwa hiyo matokeo yanabadilishwa kutokana na maamuzi utakayoyachukua. Leo tarehe 12 iwe ni siku yako ya kufanya maamuzi juu ya hali yako uliyo nayo, juu ya kesho yako, juu ya hatima yako. Wewe sio mwingine atakayekuamulia. Kama utasubiri manabii waje wakuamulie, utachelewa sana. Ni wewe mwenyewe utakayeamua hali yako iweje. Ukitaka kuwa tajiri unaweza. Ukitaka kuwa mtu mkubwa katika jamii yako utakuwa mtu mkubwa. Ukitaka kupona utapona. Ukitaka kuzaa utazaa. Ukitaka kuwa na familia kubwa yenye ustawi itakuwa, maana inatarajia nguvu ya maamuzi. Kama uamui, kama una uamui, unajua watu wengi wanaenda kwa hisia na misisimko, ana feel. Kwa Mungu hakuna hisia wala msisimko wala kufeel, yani kujihisi. Amua, fanya maamuzi, fanya maamuzi. Nataka nikwambie jambo lingine. Mtu mmoja anaweza akasababishia familia yake baraka. Kama unapinga utanambia. Mtu mmoja anaweza akasababisha nchi yake baraka. Mtu mmoja anaweza akalisababishia kanisa baraka. Na mtu mmoja anaweza akasababishia familia yake laana, wakaishi kwenye mateso, maana ni nguvu ya maamuzi waliochukua. Leo vizazi vingi hapa tulikotoka, wazazi hawakuwa na misingi mizuri ya kiroho au ya kiimani. Waliishi hivyo hivyo, walizaa watoto, hawakuwaandaa, hawakuandalia maisha. Kila mtoto alikuwa anakuwa kivyake. Ukitoka tu hata hapa, wenda Rugera tu hapo, usiende mbali, nenda Manzese, nenda hapo Nyang'hwale hapo mbele, ukienda sio vijiji gani, ukienda tu Kago hapo hapo mwenda kulima. Nilienda siku moja, nilikuta watoto wako uchi, hawana kaptura. Kitoto kina miaka 4 3 kiko uchi, kinatembea uchi na kashati tu. Nikaenda mji mwingine nikakuta wanalia kwenye sufuria, ugali kwenye sufuria, mswalo kwenye sufuria, maji ya kunawa hawana birika, wananawia hayo hayo, alafu wananiambia karibu. Kwani kununua sahani, sahani ni shilingi ngapi? Wengi hatuna masahani hapa ya kulia, unalia kwenye masufuria. Ni kweli sio kweli? Ni kweli sio kweli? Wengine tuna shuka moja, shuka moja. Na sasa hivi baridi hivi, unaona nguo kama tatu. Nguvu ya maamuzi inaweza ikabadilisha maisha yako. Usikubali kuishi maisha ambayo unanungunika.
Na ndio maana Mungu huwa habariki maskini. Maskini hupenda kunung'unika. Hawachukuagi maamuzi, huangalia watu wengine. Mimi kwa kweli, mbona familia fulani wamefanikiwa, mimi Mungu aliyeninyima Mungu ndiye aliyewapa ninyi. Hayo sio maneno ya kuongea. Huo ni uchuro. Lazima tufanye maamuzi leo. Hatuwezi kuendelea kuwa hivyo hivyo, na kila siku neno la Mungu linahubiriwa, kila siku neno hilo linahubiriwa, watu hatuchukui maamuzi. Unasema aliyewapa wao ndiye aliyeninyima mimi. Nani? Mungu hanyimagi mtu, ni maamuzi yako. Leo chukua nguvu ya maamuzi kuyaendea yale unayoyataka. Leo chochote utakachoomba kitakuwa, chochote utakachodai kitafanyika. Sijui mnanielewa? Usilie kwenye sufuria. Usilie kwenye sufuria. Nunua sahani, zipo za plastiki, wanaita mfupa si wa nini. Chukua plastiki, wewe lia hata kwenye sahani. Bwana Yesu asifiwe. Baraka na laana zinaweza kusababishwa na mtu huyu. Ukitaka kanisa lipone, lazima atokee mtu mmoja aliyeamua kufanya maamuzi, kuamua kumfuata Kristo aliyefundishwa, kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Basi kanisa linakuwa na utulivu. Hata ninyi wenyewe ni mashahidi. Ugomvi na kelele zilizokuwepo hapa, si mnakumbuka hapa? Watu walikuwa wanaparurana hapa, wanaoneana wivu, visa, magomvi, umbea. Lakini tulipoamua kwamba Bwana yatosha, hatutaki kusikia mtu anaparurana mwenzake hapa, hawakunyamaza. Si nguvu ya maamuzi. Lakini kama tungeacha, bora liende. Timu kama haina kocha na refari haiwezi kwenda. Haleluya. Na ndio maana kuna waamuzi wa mpira, si wapo? Atakupigia firimbi, unaonyeshwa kadi ya njano, ukizidi unaonyeshwa kadi nyekundu nje. Sasa nguvu ya maamuzi itakusaidia kujicontrol, kusimamia malengo uliyoweka, kusimamia wajibu wako uliopewa, kusimamia majukumu yako ili uyatekeleze yaweze kutimia. Unaowaona watu wanahamahama kwenye makanisa, hawana nguvu ya utulivu kwa sababu hawana nguvu ya maamuzi. Kuchukua kile wanachojifunza na kukiweka kwenye matendo inakuwa ngumu. Wanafikiri mtu akipewa chumvi au akafunga sana ndiye atajibiwa. Haiwezekani. Mtu mmoja anaweza kusababisha hofu kwenye jamii, akaleta taharuki, akatoa taarifa mbaya, watu wakaipokea. Baadaye watu wakaanza kupagawa, wakaanza kubaha. Mtu mmoja anaweza akasababisha amani, na tunataka nchi yetu iwe na amani, lakini nataka mtu mmoja ambaye atataka amani iwepo, kanisa liwe na amani, nchi yetu iwe na amani, baraka ziwepo, East Africa iwe na amani, iwe na baraka. Tunaona hata viongozi wa East Africa wamepeleka majeshi Kongo hapa. Wale wa M23 wamekubali kuyaachia maeneo. Kwa nini? Kuna mtu amefanya maamuzi. Kuuana kutaisha, vita itakoma. Kama mnataka almasi, dhahabu, si mnaenda kwa leseni, mnanunua leseni, kwani lazima mchimbe kwa nguvu? Sio vya kwenu. Haleluya. Nguvu ya maamuzi inaweza ikabadilisha matokeo. Na leo tunataka matokeo ya maisha yako yabadilishwe na nguvu ya maamuzi yako, hali yako. Hata nyumba haijengwi kwa sababu una pesa. Unaamua. Unafanyaje? Kuna dada mmoja alitoa ushuhuda. Sikuwa anafundisha kuokota mawe barabarani. Akachukua akafanya. Watu waliomuona walifikiri ni kichaa. Sasa hivi anakaa kwenye nyumba yake. Kwa mfano nyumba, kuna nyumba zinaitwa underroof. Baada ya kuwezeka hivi, unaiezeka kwa kulaza mabati. Unachukua mbao 10, unazipachika, unajenga tofali zako kipande kile. Mtu akiona anafikiri gorofa, haoni mabati. Unapiga Imelala hivi, unahamia kwenye chumba chako. Mtalala na watoto humo humo chumba kimoja. Baadaye mkiona mna banana, unachukua bati zingine unaweka. Ile nyumba baadaye ukija kuifurnish, unaikuta nyumba imekaa vizuri. Hii nyumba ya namna haiwezi kuhamia. Lakini zile za ndarufu zile unaweza ukahamia chumba kimoja, chumba cha pili, kazi imeisha. Watu wanakushangaa, na wewe umehamia. Hivi hela ya kodi unayoitumia kulipa shilingi 300,000, 400,000, pengine kwa miezi 5 6, ukinunua mbao za 300,000 hii ukapata bando moja, tayari uko nyumbani. Hamjaelewa. Hamjaelewa. Utakuja uniulize andarufu maana yake nini? Haleluya. Maamuzi ya mtu yanaweza akasababisha maendeleo au kukosa maendeleo katika maisha yako, kwenye eneo lako, kwenye eneo husika na kadhalika. Ni muhimu sana kuelewa kwamba mbele kila kitu, mbele ya mwanadamu Mungu ameweka uzima na ameweka mauti. Inategemea maamuzi ya yule mtu. Lakini pia Mungu amemwekea baraka na laana mbele yake, inategemea maamuzi ya yule mtu aliyoyaamua, ndiyo inayoweza kusababisha kumpelekea huyu mtu apate kila anachostahili. Haleluya. Ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 19, anasema nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili upate kuishi. Umeona? Ili upate kuwa hai wewe na uzao wako. Kumbe Mungu alipoweka vitu tuchague, ndiyo itakayokuwa hatima au ndiyo itakuwa kesho. Chochote unachotaka kukifanya hapa duniani inategemea maamuzi. Umechaguaje? Umeona nini cha kwanza ukakichagua, ndicho kinachokupelekea kuwa katika hali hiyo uliochagua au ulioamua. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kuwa tumepewa kuchagua, bado Mungu anatushauri tuchague uzima ili tupate kuwa hai. Hajatuambia tuchague laana, hajatuambia tuchague mauti. Amesema chagua baraka, chagua uzima ili upate kuwa hai wewe na uzao wako. Watu wengi hawachagui uhai, hawachagui uzima, hawachagui baraka, wanachagua laana, wanachagua mauti. Na ndio maana maneno yao yamejaa kufa, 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 kufa. Mimi naumwa kila siku. Hata wale tunaowaombea utasikia anakuambia mimi na matatizo mengi. Umeshamuombea hapa, alafu anakupigia simu, baba, mimi na matatizo mengi, nataka nikueleze. Huyu haponi. Sasa kama uliambiwa pokea uzima ukasema amina, bado una matatizo mengi, yametokana na nini? Ni nguvu ya maamuzi yako, ni ujinga uliouweka moyoni mwako. Na leo hali hiyo ya kusema una matatizo, toka kwa jina la Yesu. Una matatizo wewe? Una matatizo umekuja hapa? Hivi mwenye matatizo anaweza akafika hapa? Unacheza nini? Unayajua hayo matatizo? Mimi matatizo yangu hayaishi, hayataisha, si ndivyo ulivyochagua? Sema mimi ni mzima, mimi nimepona, mimi sina matatizo. Bwana aweza kuniwezesha na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Unatiririka maneno ya uzima, unasema mimi ni mzima, familia yangu ni wazima, kazi yangu imeboreshwa, kazi yangu nitatoboa, nitapenya. Kila siku unasema hivyo. Amua kusema maneno ambayo ni positive. Usiseme maneno ya kukatisha tamaa. Unajikatisha tamaa we mwenyewe. Unajiona wewe hufai. Mungu atakuonaje kwamba unafaa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa huko ni kujishusha. Sasa mimi dhaifu, sio kujishusha, huko ni ujinga.
Haleluya. Unajua sisi hatujasoma. Yesu alienda chuo gani? Ni ukuulizo, ulishawahi kusoma humu ukaona Yesu ameenda kusomea chuo kikuu cha California au cha Harvard au cha Mlimani Dar es Salaam? Alizaliwa akiwa na elimu. Alikuja akiwa elimu, anasema mshike sana elimu usimuache. Yeye alikuwa ni elimu na anawaambia wengine waishike hiyo elimu. Alikuwa na elimu na yeye alikuwa elimu. Na wewe una elimu ndani yako. Na ndio maana umeamua kumkubali Yesu. Si elimu tayari? Kujua kwamba kuna Yesu hapa tayari. Ayayayaya. Kama sisi tukifanya maamuzi kwa busara, maana yake baraka zitakuwa za kwetu, zitaamuriwa kwetu, zitaachiliwa kwetu. Ukifanya maamuzi ya busara, kila kitu kitaachiliwa, uzima utaachiliwa, baraka zitaachiliwa, zitaachiliwa, zitaachiliwa. Sema zitaachiliwa. Haleluya. Nataka niseme hivi, usipofanya maamuzi ya busara, laana zitaachiliwa. Si kwamba zitaishia kwako, na uzao wako. Kama alivyosema, chagua uzima ili upate kuwa hai wewe na uzao wako. Chagua baraka na uzima ili upate kuwa hai wewe na uzao wako. Tusome kitabu cha Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 18 mstari wa 18. Na tutakuwa na maombi ya kufunga, kufunga na kufungua. Sijui kama mnanielewa. Yeah. Yesu anasema, amini amini, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa na mbinguni. Sasa kuna mambo ambayo nitayaainisha hapa. Kwa hivyo unayo wewe maamuzi ya kufunga kitu chochote duniani. Kufunga maneno ya watu wanayokusema, kufunga maadui wanaokuwazia maneno mabaya, kufunga mapepo yanayokushambulia mtaani au wakati umelala, wakati wa ndoto, majinamizi, unaweza ukafunga wewe kwa kinywa chako. Unaweza ukafunga hata wateja wabaya wanaokuja kufulama kwenye biashara yako. Mama mmoja akanipigia simu akasema, kuna limama kila siku nikifungua biashara inakuja kugonoka. Kugonoka maana yake nini? Kufulama. Hebu fikiria dude kama hilo. Nikamwambia hivi, tutalipiga. Tunafanyaje? Likiinama tu kufurama na mgongo ka. Hivi watu wakoje jamani duniani? Anataka asiuze. Nikamwambia sasa maamuzi ni kulipiga. Namkumbuka mwalimu wakati wa Idi Amin akasema hivi, Idi Amin amevamia sehemu ya nchi yetu, ametuchokoza. Nia ya kumpiga tunayo, uwezo tunao, na sababu ya kumpiga tuna. Kwa nini sisi tumwachie adui aendelee kuchezea miili yetu wakati nia ya kupiga tunayo, uwezo tunao, na sababu ya kumpiga tunayo? Kwa sababu amechukua kipande cha ardhi, kwa sababu amechukua afya yako, kwa sababu amechezea watoto wako, kwa sababu amechezea tumbo la uzao wako, kwa sababu amedhoofisha uchumi wako. Sababu ya kumpiga tunayo. Tunafanyaje? Tunamchapa. Na wale wanaogonoka gonoka kwenye nyumba zenu wanafurama, tunawachapa. Na wale wanaowaangalia kwa macho ya usuda tunawachapa.
Na wale waliologa tumbo lako tunawachapa. Hey, hey. Usikubali mtu akuonee. Wewe sio kuonewa tena. Wewe ni mwana wa mfalme. A royal king, princess and prince. Sisi ni watoto wa Mungu. Tunatakiwa kuishi maisha yanayomfurahisha Mungu. Akiona watoto wake, hakuna mtu anayewagusa, hakuna mtu anayewagonokea, hayupo. Hakuna anayewalaani. Sisi tumetamka baraka juu yetu. Nyumba yako, hebu ngoja nikwambie, mimi nyumba yangu alikuwa nairoga ile ya pale Masaki. Unajua alichokuwa anafanya? Si nilikuwa sijaweka milango. Unakuta hapo wamekunya, wanaenda pale wamekunya, wamekunya. Eti mimi niione mavi nisiende. Nikasema nitayazoa. Nikaanza kuweka mlango mmoja mmoja mmoja. Sasa hivi wanakaa wakina Zaka hapa bure. Naambia kaa. Kuna mtu anaenda kunya tena. Si niliamua? Nawe amua. Bwana Yesu asifiwe. Imerogwa tena, si watu wanalala. Kuna shida. Amua. Nenda kaangalie nyumba ambayo haijaisha. Kaangalie, utakuta mavi. Kila chumba unakuta mavi. Uchawi ni matendo ya mtu aliyedhamiria kukuroga. Anasema hii nyumba haitaisha na mavi na kunya. Kwetu kule Dar es Salaam nilijenga nyumba nyingine. Maana nyumba nyingine imechoka. Sasa tukajenga kanyumba kwanza, tulianza kujenga ukuta kule chini. Kuna watu wa Makonde kule. Sasa walipoona nyumba imenyanyuka, imekuwa ndefu, wanasema ni gorofa. Wakiwa kule wanaiona iko, wanasema gorofa. Wanamtuma mtoto akaingia kule sehemu ya jiko, akanya, alafu akachukua udongo akabumba bumba. Siku moja mama ananipigia, "Hey baba, watoto hawa si wachawi." Nikamwambia achana nao. Sasa tutawakomesha, tunazungusha fence pote. Sisi tumejenga kwa nyuma, sasa tuzungushe fence na nyumba tuiache hivyo hivyo, wao wanahangaika. Wanasema, mbona umetuzibia njia? Hapa hakuna barabara, hakuna. Tumeziba kwa sababu ni kwetu, sio unafanya maamuzi. Mchawi usihangaike naye, fanya vitendo. Analoga wewe unaendelea kujenga. Akikuroga unakaa nyumbani unasema ngoja nikatafute mganga, hebu nianze hakuna cha mganga. Wewe ukikuta wamekunya, chukua bereshi tupa kule, naambia na kutupa na matako yako huko huko. Hey, unaogopa uchawi? Neno la Mungu linasema hapana uchawi kwa Yakobo wala uganga kwa Israeli. Nani akuloge wewe? Ukitaka kulogwa ni wewe. Unafikiri mtu analogwa kwa sababu ya akili yake, anaogopa? Tumeambiwa tusiogope, amua kutokuogopa. Piga matako hayo. Hey, anayekunya matako yote yote mangondi. Umemaliza. Hey. Kwisha atarudi. Kienda hivi minyama inatoka. Hey, jamani. Umemaliza kazi. Haleluya. Tunayo maamuzi ya kufungua vitu duniani. Tunaweza tukafungua vitu vyako. Wewe mwenyewe unaweza ukajifungulia biashara yako. Sio ukafungue duka, unaanza kutamka. Unaanza kufanyaje? Kutamka. Ukitaka kwenda China unaweza kwenda. Nilikuwa nawapa ushuhuda, mama yule atakujaga siku moja. Anaitwa Mama Kamara. Alikuwa na miaka 62. Ndio mimi tukajuana naye yule mama, alinitafuta. Alikuwa na vituo vya mafuta. Sasa akawa anatafuta mtu wa kujenga ukumbi wa CCM. Wakamwambia yuko mchungaji mmoja anaitwa Mwemezi. Basi akaniambia, mimi nilikuwa nimeolewa na mwanajeshi. Sio kwamba umeolewa, walichukuana wakazaa watoto. Baadaye akamwacha.
Yule mama akakaa maisha magumu. Manake alichukuliwa kutoka huko kwenda kuwa mpagazi nyumbani. Hata kama utapelekwa kuwa msaidizi wa familia ya mtu, yaani ndio ngazi ya kupandia. Akasema niliamua kuanza kukanda chapati. Bosi anapoenda kazini, mimi naenda nanunua kilo 1 ya ngano na kanda chapati, nazipeleka sokoni Mwananyamala. Na akapata mtu mwaminifu, akamwambia shilingi inayobaki ya kwako na ile nyingine ya kwangu. Kwa hiyo akawa anauziana hivyo. Akanunua kiwanja kupitia chapati. Kile kiwanja kulikuwepo na nafasi mbele. Akakuta jirani yake jamaa yake amenunua pampu ya mafuta ya taa. Kipindi kile si mafuta ya taa yalikuwa na soko. Kwa hiyo akamwambia pampu inauzwa kwa bei ndogo. Akaenda na akaleta pampu akaweka nyumbani. Ndio mwanzo wa kufungua vituo vya mafuta. Yule mama ukimuona leo ana nyumba za kutosha mpaka Kariakoo gorofa. Kule Mbezi Beach anapangisha wazungu. Ni mzee. Amekuja kuolewa na miaka 63, ameolewa na mchungaji mstaafu wa Lutheran. Akafunga ndoa. Alikuwa hajawahi kufunga ndoa, alizaa na mwanajeshi. Kwa hivyo umri ni hesabu. Kama ukitembea kwa hesabu utabaki na hesabu yako kwamba wewe umezeeka. Hakuna kuzeeka kwa Mungu. Ninatoa ushuhuda huu kwa sababu mimi nimekaa na yule mama nikamhoji. Kanaambia sasa mimi nataka kwenda China. Kweli akakata pasipoti akaenda China, akafungua duka. Ndio waanzilishi wa viatu vya kiume na vya kike vizuri. Alikuwa anauza vya jumla. Mzee anatembea hivi, lakini alipanda pipa akaenda China. Nguvu ya maamuzi inaweza ikabadilisha matarajio ya watu wanavyokuona kwamba umezeeka, kumbe akili yako inafanyaje? Sasa watu wengi ni waoga, na hakuna kitu kibaya kama kuogopa. Mwoga hawezi kufanikiwa. Kama unasema watu wananisema au watu wananionaje, hakuna mtu aliyekuleta. Kila mtu alikuja kivyake. Kila mtu alikuja kivyake. Usije ukasema mimi sina mtaji. Mtaji unao. Ni nguvu ya maamuzi tu. Kile unachokiwaza kitaleta pesa. Maana unaweza ukauza mawazo yako. Mimi hii redio nilianza kwa mawazo. Nilimshirikisha tu rafiki yangu, ana shule ya watu wazima kama anayofanya Katonda. Lakini sasa yeye alikwisha endelea, amelijenga na ligorofa gorofa hapo. Nikamshirikisha, tukawa tunaabudu pamoja. Ni mtu wa huku huku. Nikamwambia, unaona mawazo nilionayo? Akasema, nimeenda nimechukua fomu. Nikachukua $20 nikanunua fomu ya kuomba leseni ya redio. Nikampelekea. Kaambia rafiki yangu, nina mawazo ya kufungua redio. Akasema mawazo mazuri. Siku ukiwa umefikia hatua fulani, mimi hela ya usajili wa kuomba leseni nitakupa. $250 alinipa. Nguvu ya nini? Kuanzia hapo. Kuanzia hapo ni hivi. Unaiona redio iko hapo imekuleta wewe. Nguvu ya nini? Usiogope kuweka mawazo yako kwa watu. Yule nabii Habakuki anasema, nitasimama juu ya mnara, nijiweke kwenye zamu yangu, nipate kuona na kusikia kile ambacho Bwana ataniambia. Ndipo njozi akaambiwa hivi, njozi utakayoiona iandike, kila mtu aionayo aisome kama maji. Akaweka njozi yake, maono yake yakawa wazi tayari. Nataka nikwambie wewe ni mtu wa tofauti sana kama utaamua kufanya maamuzi. Ukiamua kukaa hivyo hivyo, Kila siku nakwambia acha kula nsansa, unasema mimi nitakula kwa sababu nimezaliwa nazo. Nimeamua mimi kuishi maisha ya gizani gizani. Utakaa hivyo hivyo gizani mpaka watu tunatoboa, mpaka ule ulimwengu ujao uko vile vile. Lakini ukiamua kubadilisha hatima yako, kubadilisha kesho yako, kubadilisha maisha yako, inawezekana. Wewe sio mtu mdogo, unajibebisha tu. Unajua kuna kujibebisha na deka. Unajua mimi baba atanipiga mkono, baba ataniombea, baba. Maombi ya kuwekewa mkono hayabadilishi maisha, ni wewe kuamua kile ulichokisikia. Ukiamua kwamba mimi sitakuwa katika hali hii, nilishakwambia hivi, kataa. Katalia hali yako hiyo, katalia hayo mausausa yanayokusumbua, kataa. Sijui mnanielewa wana wa Mungu. Maamuzi yako ya kufunga mbinguni wanatekeleza. Maamuzi yako ya kufungua mbinguni wanafanyaje? Ndio maana nakwambia hivi, Mungu anatafuta mtu mmoja atakayefanya maamuzi. Ukifanya maamuzi kuleta mabadiliko, si unaona hata hapa hatujaweka vigae, lakini siku moja mtu mmoja akiamua vigae vinawekwa. Yaani akiamua tu vigae vinafanyaje? Mbona juzi tumeamua kula hapa, hatukula? Uliza ilikuwa shilingi ngapi? Wote hamkula. Tuliamua hapa tarehe 1 tunakula pamoja. Ilikuwa 31, tukasema no, tutakula tarehe. Haikufika milioni 2, haikufika. Kila mtu akula mpaka nyama mkaa mnaziangalia. Mliangalia mkuangalia. Ulifikiri ilikuwa ni ng'ombe 2. Maamuzi yanabadilisha matarajio ya watu. Na wewe utakapoamua leo kubadilisha maisha yako, hautabaki hivyo hivyo. Usiniangalie mimi, usiniangalie kwa jicho hilo. La, nakuonya we baba, ungejua achana na mimi. Kama hutaki kuamua, unabaki hivyo hivyo. Mahubiri kila siku, Alhamisi wewe, Ijumaa wewe, Jumapili wewe, uko vile vile. Hivi nani aliwahi kupika dagaa? Nani aliwahi kupiga dagaa? Mliwahi kupiga dagaa? Jicho la dagaa linakufaga. Hivyo hivyo kwenye mchuzi anakuangalia. Dagaa kubali kubadilika, na ndio maana mimi nawachukiaga. Una wale wamekuangalia, si jamani. Mbingu inasubiri oda yako. Mbingu inasubiri amri yako. Mbingu inasubiri maamuzi yako. Kufungua au kufunga. Kufunga ama kufunguliwa. Wangapi wako tayari kuchukua maamuzi ili mbingu itii, isikie? Kwa nini Mungu anaamua kukuhusisha wewe? Kwa sababu wewe ni mtoto wake. Na mara nyingi sisi watoto wetu tunawashirikisha. Unapotaka kufanya jambo unamuita mtoto, jamani mwanangu vipi? Hapa tubadilishe hivi, tufanye hivi. Anasema kweli baba, hii inawezekana. Si ni kweli eh? Mbingu inasubiri watoto wake hapa waamue. Ukiamua kutokupanga inawezekana. Na sisi miaka ijayo lile jumba lile tunalipanga, tutaliachaga. Yaani si ajabu hata mwaka huu mimi nikaliacha lile jumba. Yaani itafika mahali nitakasirika na liacha. Maana limenishikilia, linakula mamilioni ya hela. Hivi nikichukua milioni kama 20 hivi nikapiga ka studio kazuri pale, weka umeme nini ka kisasa, nitapungukiwa nini? Wangapi wanasema inawezekana? Wangapi wanasema inawezekana? Inafanyaje? Inawezekana eh? Subiri. Kila kitu kinachoonekana hapa duniani, kiwe cha kiroho au kiwe cha kimwili, Kiwe cha kiuchumi au kiwe cha kibinadamu, ni maamuzi yaliyowahi kufanywa na watu au mtu. Natarajia kuona mtu mmoja au kikundi cha CGRA kinaamua kufanya maamuzi ili tulete mabadiliko Kahama, tulete mabadiliko kwenye nchi yetu. Unajua sisi tunaweza tukawa hapa tunaongea, lakini kuna vitu vitabadilishwa tukiwa hapa, maana tumekubali kubadilishwa, tumekubali kubadilika na tumekubali kufanya maamuzi yatakayobadilisha nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi, mtu anapokuwa duniani asipotumia nafasi yake aliyopewa hapa duniani, asitarajie atakapokuwa ameenda kwa Baba kule mbinguni atavikwa taji. Kwa mfano, wewe una uwezo wa kuoa, una uwezo wa kuzaa, alafu unakufa unasema mimi unajua nilikuwa sina hela. Nilikuwa sina nini? Sina hela. Ndio maana mimi sikuoa, nilishindwa kupata mahali. Mungu anakushangaa. Ni kweli sio kweli? Hivi kuoa ni pesa? Wako wengine hawahitaji hata mahali. Wewe ukimwambia mama jioni unamwambia mama, kwa kweli mimi sina mahali, lakini ninataka kuoa. Yuko mtu mwingine yuko razi, anasema sawa. Kimchezo mchezo unakuta mtoto tayari mmeanza familia, mwisho mnaenda kwa wazazi, na huko huko Mungu anawatengenezea sasa maisha. Unapata mahali kidogo, unaenda kujitambulisha. Ni maamuzi. Ni nini? Kwani hao wazazi wenu walifunga ndoa? Nauliza, walifunga ndoa? Mi babu yangu hakuwa na dini, alikuwa na mali, lakini alioa wanawake zaidi ya 6. Kati ya wanawake watatu ndio waliozaa, hao wengine watatu hawakuzaa. Haleluya. Sasa nataka nikwambie hivi, nguvu ya maamuzi inaweza ikabadilisha maisha yako. Usijihukumu juu ya yale unayoyapitia, usijihukumu kwa sababu ya hali yako ya kiafya au kwa sababu ya hali yako ya kimaisha. Wewe mwenyewe unalo jukumu la kuamua kwamba sasa kuanzia mwezi huu Januari naanza kuwa na bajeti ya matumizi yangu ya fedha, ya kujenga shilingi 10,000, ya kula shilingi 20,000, ya kujenga shilingi 5,000, ya kula 15,000. Unaenda unafanya hivyo kidogo kidogo, mwishowe unaanza kuwa na kitu. Nguvu ya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu amefanikiwa kwenye maisha yake, alichukua maamuzi. Alichukua nini? Maamuzi. Watu watakusema, ila usiwasikilize wanaokusema, kwa sababu maamuzi yako yatapelekea watu wengine kuanza kukushangaa shangaa. Hivi huyu mtu akili zake ziko sawa? Mimi kuna wengine wanasema hizi akili za huyu baba sio sawa. Unataka za kwangu zifanyeje? Nauliza hivi, huyu anayesema akili za baba haziko sawa, unataka zifananeje? Niwe kama yeye? Mimi hamna. Mimi akili zangu lazima uzishangae, kwa sababu nitafanya vitu ambavyo wewe havitakufurahisha, lakini mimi kwangu ndio natekeleza malengo. Endelea kutembea kama mlokole wa Kikatoliki. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi hamna hiyo. Mimi hamna hiyo unafiki. Hamna. Kama ni hivi hivi. Mafanikio yoyote ya maisha yako yanategemea kujitoa muhanga bila kuangalia nani anakuangalia. Mfano mganga anakuambia kaogee pale Rumambo.
Wewe njoo na chungu chako kimechemshwa maji, shusha hapo, vua nguo, oga. Mbona wanaogaga? Wewe ukiambiwa fata kanuni hii ili ufanikiwe, jitoe muhanga, fanya maamuzi, jitoe muhanga, unasema huyu baba anatuambia mambo magumu huyu. Hivi kweli na mimi naweza nikajenga? Hivi kweli naweza nikaokota jiwe nikapeleka kwenye kiwanja changu? Unahoji hoji. Mtu anayefanya maamuzi huwa hoji, na ndio maana huwa hapendi kuhojiwa. Anaamua, anafanya, kikimletea faida mbele kwa mbele. Maamuzi yako mazuri ya busara ndio yatakupelekea kufanikiwa. Sijajua kama mnaelewa. Mnaelewa au mjaelewa? Unajua, ngoja nikwambie. Unajua, nilikuwa natafakari Mungu alivyoumba dunia. Ukisoma hapa, kwanza Mungu akaumba nchi ikawa imefunikwa na maji. Baadaye maji yakawa yamefunikwa na mawingu, kukawa giza. Baadaye akaumba nuru. Nuru akaiona ni njema. Baadaye ikawa usiku, ikawa mchana. Vitu vikaanza kuchipuka, miti ikachipuka, wanyama wakatokea, mwanadamu naye akazaliwa. Aliumbwa mwanadamu akakuta vitu vyote vilishatengenezwa. Kama ni dhahabu ilikuwepo kabla mwanadamu hajakuwepo. Kama ni almasi, mafuta yalikuwepo. Kila kitu kilikuwepo. Hebu angalia huyu Mungu alivyokuwa amefanya maamuzi. Leo wanadamu awali tunakula vitu ambavyo alivitengeneza zamani, manake aliamua kuvitengeneza. Ayayayaya. Wanadamu ni waoga. Kuthubutu kufanya kitu ili kije kizae faida ya kesho, anasema watu watanicheka. Wakucheke. Mimi walionicheka wakati naacha ualimu kijijini, wa kwanza baba yangu mkubwa, maana ndio tulikuwa tunaishi naye na ndiye aliyenisababisha niwe mwalimu. Nilipoacha watu wanamfuata, hey, mwanao kaacha ualimu kaenda kupotea. Sasa ualimu naofanya si zaidi ya ule wa kushika chaki unafundisha wanafunzi 40 kila siku wapiga viboko. Hapa mimi sinaelimisha wengi, dunia nzima inanisikiliza, si ndio ualimu mzuri huu? Niliukataa wa chaki, nimechukua wa microphone. Ni maamuzi. Na wewe amua kufanya kitu ambacho kitaleta faida kwa ajili ya watu wengine. Haleluya. Wangapi wanaelewa? Yesu anasema mtu akinitumikia ndipo na mtumishi wangu atakapo kuwepo, na anifuate, na Baba yangu wa mbinguni atamheshimu. Ili uweze kuheshimiwa na Baba wa mbinguni lazima umtumikie nani? Yesu, alafu umfuate.